Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 8 2018. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu rasmi yakosa mdhamini mkuu 2018 baada ya Vodacom kutokueleweka hadi sasa kwamba wanadhamini ama namna gani, na siku zikiwa zimebakia chache tu na ligi kuu kuanza. Tanzania atakiwa kufanya kweli Afrika Mashariki. Na habari nyingine inasema michango Yanga kiduchu hadi sasa imekusanya shilingi takriban shilingi milioni 3 tu tangu kuomba michango hiyo ndani ya klabu ya Yanga, au tangu michango hiyo itangazwe ndani ya Yanga, na washabiki wachache tu wameweza kuchangia timu yao. Habari nyingine nasema WCB wasikilizia BASATA sakata la Rich Mavoko. Ni baada ya kuburuzwa huko BASATA na Rich Mavoko kwenda kujua mkataba wake huo wa kinyonyaji umekaa namna gani. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaificha makali Mtibwa. Kocha atoa siri ya matokeo unayopata kuwa lengo ni basi. Kumalizia kusoma habari hii, gazeti lako la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Mateo aongeza utamu Yanga Sports Club. Na habari nyingine nasema Aubameyang asema tukianza na Lacazette watakoma. Na gazeti Uhuru kwa daima lenyewe napamba na habari kubwa nasema Ponda Mali aaga bodi ya mkosha za hela Yanga ni baada ya mechi yake kubadilishwa kutoka Morogoro kuwa Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Kidau andika barua pepe iliyomkataa mhasibu TFF. Na habari nyingine nasema mdhamini ligi kuu giza nene ni baada ya Vodacom kuwa kimya hadi sasa na kubakia na wadhamini wawili tu, ambapo fedha zimekuwa ni kiduchu. Njaa yanukia ligi kuu TFF ya haha. Na habari nyingine katika gazeti jingine, gazeti Raia Mwema Jumatano ni yeye baba na habari kubwa nasema King Majuto asiturudishie mjadala wa Kanumba na Bongo Movie. Ni baada ya Kanumba kufariki, mjadala ukawa kuwa Kanumba kaondoka na Bongo Movie. Sasa King Majuto asiturudishie mjadala huo wa Kanumba na Bongo Movie, watu wakomae kuweza kurudisha katika mstari wake Bongo Movie. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapamba na habari kubwa nasema Simba sasa wanatisha. Wanatisha kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Ndani ya ukurasa wa 20 utaweza kujisomea kwa ukamilifu habari hiyo. Na habari nyingine nasema Kiba aidhamini Coastal Union kwa kutumia kinywaji chake cha Mofaya. Eto'o ajiunga na klabu Qatar. Na habari nyingine nasema Boko yuko vizuri, yasema Simba. Boko yuko vizuri, yasema Simba. Ni baada ya kutoka katika majeraha yake, sasa anaonekana sasa hali yake imeweza kuimarika vizuri. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa za michezo, hii gazeti Championi ni yedi kipambo na habari kubwa nasema siku 8 kabla ya ligi kuu, Makambo hatari ampoteza Kagere ndani ya dakika 90 tu. Hapa kuna takwimu utaweza kuzifahamu vizuri zaidi ukisoma gazeti hili, ukinunua gazeti lako hili la Championi kwa siku ya leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 8 2018. Na habari nyingine nasema walichofanya Shishimbi Feitoto ni balaa katika sehemu ya kiungo, ambapo sasa Yanga inaonekana kwamba iko vizuri zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga achangiwa milioni kadhaa. Milioni kadhaa hizo ni shilingi ngapi? Basi ni pesa kiduchu sana ambazo hadi sasa zimeweza kuchangiwa tangu Omar Kaaya atangaze kuomba mchango ndani ya klabu ya Yanga. Takriban milioni 3 tu ndizo ambazo zimeweza kupatikana. Na habari nyingine nasema Chama akabidhiwa kwa Okwi Simba. Chama akabidhiwa kwa Okwi Simba. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Champion pamba na habari kubwa inasema wakala asema Modric atakwenda Italia. Modric atakwenda Italia, na maana sasa ataka kumfuata rafiki yake Ronaldo huko Italia. Dige ajiandaa kuwa kipa kali. Na habari nyingine nasema Courtois awaweka mezani Madrid na United. Basi gazeti hili la Champion katika ukurasa wa mwisho ndio inatimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati.